Ili upate chochote unachokihitaji, ili ufanikishe jambo lolote kirahisi, ili upate yale matokeo makubwa sana kwenye maisha, tengeneza kuwa na mvuto, andaa kuwa na mvuto, jifanye kuwa na mvuto. Ili uwe na mvuto, ni mambo gani uyafanye? Iwe ni kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye maisha, kila mahali unakokwenda, ili utengeneze mvuto mkubwa kwenye maisha ni kuamua kuwa tofauti, kuchukua kila kitu tofauti na kutokubali kwenda na system za watu wengi hapa duniani. Inawezekana wengine wamezoea kwamba mapenzi ni kuwa humble, mapenzi ni kuwa mnyenyekevu, mapenzi ni kuwa mtu ambaye unalia, unateseka, unahangaika, unashikilia kitu ambacho kinakuumiza. Badilisha mtazamo, tengeneza mvuto kwenye maisha. Jipende, jithamini, jikubali, jiamini, boresha maisha yako. Nataka nikupe uhakika, kile ulichokuwa unakihangaikia kitaanza kuja kwenye maisha yako. Kile ulichokuwa unateseka nacho kwenye maisha hakitolala wala hakitosinzia. Maisha yako hapa duniani hayahitaji kufukuzia vitu. Hautakiwi kumfukuzia mwanamke, hautakiwi kumfukuzia mwanamume, bali tengeneza mazingira yako yawe mazuri, ila kila mmoja atamani kujigonga kwako, kila mmoja atamani kufata kukwambia dada umependeza, kaka wewe handsome. Maisha yako hapa duniani hayataki kupoteza muda mwingi kwa ajili ya vitu vya hapa duniani, bali ni kufocus kutafuta Mungu wako, na mambo mengine yatakuja kwa spidi kuliko kawaida. Nataka nikwambie kwamba watu ambao hawatimizi yale mambo wanayoyahitaji ni wale ambao wanafocus na kupoteza nguvu nyingi kwa ajili ya hivyo vitu. Chukulia mfano magonjwa, watu wengi hawayataki, lakini yanakuja kwa spidi kwa sababu wamerelax, wamechill, hawaumizi kichwa kwa ajili ya yenyewe. Lakini kitu ambacho unaumiza kichwa kila siku ya Mungu ukitafuta, kukifata, kukipoteza muda kwa ajili ya chenyewe, hicho kitu lazima kitakukimbia tu. Pesa, mafanikio, mambo mazuri, maisha mazuri, mahusiano mazuri. Watu, kila mtu amekuwa akiyapambania ili ayapate, lakini kwenye kupitia kupambania kitu kipate utakosea sana. Ndio maana unapohitaji kitu ukawa na pressure juu ya hicho kitu, ni rahisi sana kukosea. Ushawahi kukuta kwamba mara ghafla ulikuwa unafukuzia kitu, mara sweat inatokea, unaanza kupata jasho ghafla, mara unakosa ile consciousness. Inawezekana ulikuwa umeshajiandaa kwamba leo unaenda kufanya jambo, yani ukalipania, lakini ukishangaa unafika unalikosea. Lakini lile jambo ambalo ulikuwa hujajiandaa, muda mwingine umetoka, kitakachotokea ni hiki, lakini unashangaa lile jambo unalitimiza na linafanikiwa kirahisi sana. Maisha hapa duniani hutakiwi kuhangaika kwa ajili ya mtu, kitu au vitu, ila anza kuvifanya vyenyewe vianze kuhangaika kwa ajili yako.